Mtazamaji wa Zinjibartv, kwa mara ya kwanza kabisa visiwani Zanzibar tunakutana na mkali. Tukisema mkali tunakutana na star, nyota wa Zanzibar katika michezo. Ukiacha kuogelea basi Zanzibar pia tuna wakali wa kudrive ama kuendesha baiskeli. Mambo vipi?
Mambo fresh kama kawaida.
Kama kawa, unaitwa nani?
Naitwa First Bike.
Tumeona vipaji vingi kaka umeweza kufanya, lakini hebu tuambie sasa siri ya mafanikio ya kipaji chako.
Si ya mafanikio, usikate moyo. Usikate tamaa. Si ya mafanikio, usikate tamaa, usiogope kuumia. Mtu kujitolea.
Uliumia mara ngapi?
Kuumia mara kibao tu, shai kuumia. Ila kwamba uvumilivu.
Miaka mingapi sasa hivi mpaka unaweza kuwa watu wanaweza kukutazama na nini?
Sasa hivi nakaribia miaka 4. Ila talent nimeanza zamani, tangia darasa la kwanza.
Darasa la kwanza. Ulijifunzia wapi?
Hii nimejifunzia Arusha na pia Dar es Salaam na pia Mtwara.
Kuna chuo maalum au ni talent tu ambao umeweza kuwa nayo?
Kwa sasa hivi kuna chuo fulani hivi kipo kule. Ila mimi mwenyewe ni talent. Yaani mwaka huu ndio nimeingia kwenye chuo. Ila tangia muda mwingi napiga show nje. Nipo mimi mwenyewe kama mimi mwenyewe.
Umezungumza swala la nje. Hebu niambie, ushawahi kutoka labda nje ya Tanzania kwenda kufanya show kama hizi?
Mcheza bado sijaanza kutoka.
Watazamaji wanataka kujua huko ulikoko Arusha, tunazungumzia Tanzania bara na hapa Zanzibar, wapi kulikuwa kuna mwamko zaidi katika swala lako la kuendesha baskeli?
Mwamko naweza kusema kama hapa ni Zanzibar. Zanzibar, yeah. Zanzibar ndipo pana amsha nyingi sana.
Na kuna mtu ambaye ashaweza kukufuata labda aweze kuwa meneja, na tunafahamu kwamba vipaji kama hivi watu wanathamini, sio? Kwa hiyo kuna mtu ambaye ashakuja
Yupo.
na ni meneja wako sasa. Tukizungumzia sasa hivi upo katika management,
Yeah. Kuna mtu anataka kuni management ila kwamba yupo kama bwana huyu hapa. Umeona, ila manager wa mdogo mdogo mdogo, ila
yani meneja wa nini yani ile,
ingawa mdogo mdogo hivi ila lakini mahitaji.
au sio? Kipi labda anakupa zaidi uweze ku inspire katika hii issue?
Kwanza ananipa moyo mzuri, anikatishi moyo tamaa. Sio unajua zile. Na pia ananiambia mambo mengi ya kuendelea.
Yeah, kuna style moja hapa nimeikubali, ile ya kufanya namna hii ile. Umejifunzia wapi ile mzee? Au ni creative tu yake ya kichwa?
Ile ya kichwa tu, akili ya kichwa. Hiyo ni sijaangalia sehemu yoyote ila kwamba mimi mwenyewe tu niliamua
Kwa siku unaongeza style mpya au unabaki tu na hizo hizo?
naongeza style mpya kwa siku
Kwa siku kama ngapi?
kama mbili, ila kwamba kwa siku ile natengeneza style, ila ikae siku ile inaweza kukaa siku mbili, yaani siku mbili mbele ukihesabia na siku ile.
Mazoezi unafanyia wapi?
Mazoezi nafanyia huko Paje.
Paje. Kwa kutoka Paje mpaka mjini Unguja unatumia baiskeli au unaenda kwa gari?
Baskeli.
Baiskeli.
Yeah.
Na ukiacha tu mazoezi ya kufanya hizi show za baiskeli, lakini pia una uwezo wa kutoka hapa mpaka Paje kwa baiskeli, kwenda na kurudi.
Yeah. Kwenda na kurudi. Masaa mawili, masaa matatu nafika Paje.
Mtazamaji wa Zinjibartv, hii ni mara ya kwanza kabisa Zanzibar naweza kusema kwa mkali wa baskeli ama kuendesha baskeli tumekutana naye hapa Mwembeladu. Lakini ukiacha tu tutaenda katika maisha yake halisi kuweza kujua ndio sosi ya maisha yake kuenda ama bana, maisha yako unaendeshaje kupitia baskeli? Nazungumzia kipato
Kupitia baskeli.
kupitia baskeli. Na unatamani labda aje manager zaidi ya huyu ambaye upo naye?
Ya ingewezekana hata hivyo ingefanyika fresh.
Manager huyu ana manage kitu gani kwako?
Kwanza ananizisha ananiambia kuhusu kipaji kwamba nisiache kipaji. Umeona? Kuhusu usiache kipaji. Alafu ananielekeza mambo mengi sana. Hata kuhusu mavazi nini.
Kwa kila kitu. Baskeli ni hii tu ambayo unatumia ama kuna baskeli nyingine ambazo pia unatumia?
Kila natumia kila design ya baskeli.
Na show inategemea kwa mwezi ama kwa mwaka unapiga show ngapi na watu gani ambao wanakuhitaji?
Nategemea na show yake. Watu wengi naweza nikasema kama hotelini, sema kwamba kwa sasa hivi kwa muda huu niko simu sina. Kuna watu wengi walikuwa wanahitaji namba ila kwamba simu kwa muda huu simu niko sina.
Kwa nini usitumie simu?
Ndio nafanya mpango sasa hivi natafuta simu.
Au sio? Lakini katika mwezi ama mwaka show ngapi ambazo unapiga tena?
Show nyingi.
Nyingi sana.
Nyingi sana.
Wageni au watu wa ndani tu hapa
Yaani hapo naweza kama wote wageni na wandani.
wanapiga? Na unahisi kuna faida?
Faida ipo.
Unashauri nini watu ambao wana kipaji wazaliwa wa Zanzibar na wanaogopa kutoa kipaji chao?
Ishi kubwa kwanza mshipa wa aibu utoe. Afu asikate tamaa. Maana wengi wanawakatisha tamaa. Kwamba utaumia mchezo sijui nini. Hamna kuumia. Hiki ni kipaji kama kipaji kingine. Kama mtu anacheza mpira. Umeona? Kwa hiyo ishi kubwa mtu usikate tamaa, uwe na moyo, asikukatishe mtu kwa yote tamaa. Maana kukata kwa tamaa, kukatisha mtu tamaa utaumia. Huo mchezo hatari. Yaani mimi mwenyewe nishakuambiwa. Utaumia huo mchezo hatari na majirani zangu.
Hebu niambie siku gani ambayo hutosahau katika maisha yako?
Kuna siku moja niliingia uvunguni wa gari.
Ulifanya nini?
Niliingia uvunguni wa gari.
Hebu ni hadithi ilikuwaje mpaka ulitaka kuingia katika mvungu wa gari?
Wakati nipo na mountain bike. So hii ni kwa mountain bike. Nilikuwa gari mbele yangu. Ile katika kuovertake gari mbele yangu, kumbe kuna gari na hiyo lilipaki kwa hivi. Sasa hiyo ni overtake, kuna style fulani una overtake afu unaikonesha baskeli. Kwa hiyo nime overtake barabara yenyewe ndogo. Kwa hiyo nikapita kwenye nani hii kwenye mtaro huko. Ni overtake gari hivi. Nimekuja ku overtake sana nikaingia kwenye gari nyingine huko.
Bana, hapa Zanzibar ulikuwa Tanzania bara?
Hiyo Tanzania bara kusini huko.
Sio hapa. Hapa kitu gani ambacho kilikutokea utokisahau, yani kufika Zanzibar first time?
Huku. Huku hamna.
Hamna, sio?
Huku nipo Huku amani kama yote imetawala.
amani. Nikumbushe tena majina yako.
Naitwa First Bike.
First Bike. Bana, babako anaitwa Bike. Au ndo nickname hiyo?
Hiyo nickname.
Ashaye kutokea mpinzani hapa Zanzibar, mpinzani wako? Na una wapinzani wangapi?
Wapinzani bwana, sana naweza kusema kama kwa hapa Zanzibar sina mpinzani.
Una mpinzani mpaka sasa uko peke yako?
Yeah.
Akitokea utafanyaje?
Akitokea tuje tupige full style. Tuangalie nani atashinda nini.
Bana. Shukrani sana bana.
Yeah, okay.
Asante sana bana. Tumepata kuzungumza na mkali wa bike hapa Zanzibar. Mpaka sasa hakuna mpinzani kwa anavyotuambia, lakini ikiwa wewe unaweza baiskeli zaidi ya huyu jamaa, basi tunakukaribisha tuweze kuona kipaji chako. Sina la ziada. Jina langu ni OJ Chino Zamini wa Mosal Trading Enterprises, ambao ni wasambazaji wakuu wa bidhaa za Moko hapa Zanzibar. Lakini pia shukrani sana mpiga picha Mwarabu Madi, director wangu Aliasira, pamoja na dereva ambaye ameweza kunifikisha hapa Ali Migomba, mzee wa kutetema huyo. Sina la ziada, tukutane tena mara nyingine.
Mozal Trading Enterprises ni wauzaji na wasambazaji wa bidhaa bora kabisa zitokanazo na mazao ya nafaka kama vile unga wa mahindi chapa Mozal, una nguvu na laini, na mchele bora chapa Mozal wenye harufu nzuri na ladha tamu. Pia Mozal Trading Enterprises ni mawakala na wasambazaji wa bidhaa mbalimbali kutoka kampuni ya Mohammed Enterprises Tanzania Limited visiwani Zanzibar, kama vile vinywaji vya aina mbalimbali, sabuni za kufulia na sabuni za kuogea, unga wa ngano na sembe, mafuta ya kupikia, maji, kamba za katani na bidhaa nyingine nyingi. Wanapatikana Michenzani, jengo la Thabit Kombo na godown lao lililopo Mwanakwerekwe visiwani Zanzibar. Kwa upande wa Unguja, wasiliana nasi kupitia nambari 0773 850 800. Kwa upande wa Pemba tunapatikana Kilimandege. Wasiliana nasi kupitia nambari 0717 850 800 au email address mozaltradingenterprises@gmail.com. Safiria Mozal Trading Enterprises.